Kama mwanaume alikuwa akikupenda ama mwanamke alikuwa akikupenda, ikapunguza ile kasi ya mapenzi, kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu mwanamke niliyekuwa naye sio, ama huyu mwanaume niliyekuwa naye sio, kwa sababu huyu mwanaume ana ndugu ama huyu mwanamke ana ndugu. Hawa ndugu, kila mwanadamu ana upeo wake, ana uelewa wake. Itafika hatua kama ni mwanaume watamweka chini, ama ni mwanamke watamweka chini baadhi ya wanandugu. Mwisho watamwambia kabisa kwamba huyu mwanamke uliooa hakufai. Kwa nini hakufai? Tumemuona ameweka ugomvi wenu kwenye mtandao, namaanisha kwenye Instagram, ama namaanisha kwenye Facebook, ama namaanisha kwenye status. Maneno ukiyaweka tu dhahiri shahiri yanadhihirisha kwamba kwenye nyumba hakuko vizuri, na yote yanatokana na nini? Kwa sababu ya kutokuwa na upeo, kwamba mtu anakimbilia, anaona Instagram ndio mahakama, ama Facebook ndio mahakama, ama Twitter ndio mahakama, ama kwenye status. Kumbe anakwenda kunadisha maisha yake vile ambavyo yalivyo. Kwa hiyo peke yake hiyo inaweza kuleta mkanganyiko, wanandoa wengi kwenda kuachana kwa sababu ya kitu hicho, kwa sababu sio wote wanaoweza kufikisha ujumbe mtu akaweza kuustahimilia. Mfano, Lulu na Rashid, mnanisikiliza mimi nasema hivi kwamba hivi ilikuwaje mpaka umeamua kumwoa Lulu? Hivi imekuwaje Lulu, kwa nini mpaka umeamua kuolewa na Rashid? Rashid atataka kusikiliza kwa nini natoa salamu hizi. Lulu atataka kusikiliza kwa nini natoa salamu hizi. Kwa sababu nilipoona huku kuna watu badala ya njano wanazungumza bluu, na baada ya bluu wanazungumza kijani. Matokeo yake pale ndani ya nyumba mwanaume kashajazwa, anafika hatua atamwambia mwanamke, sikutaki, unapeleka masuala yetu mpaka kwenye mtandao, sina haja na wewe. Kwani unafikiri nilikuwa nimeshindwa kuoa? Mbona ningemuoa Mariamu? Kwani Mariamu alikuwa sio mwanamke? Hiyo ndio inaweza kuwa chanzo. Lakini katika kuachana, ukimuuliza mwanamke, ukimuuliza mwanaume, chanzo cha ugomvi wenu kuachana ni nini? Tayari ameshasahau, nimeanzia mwisho na kuja kumalizia mwanzo. Ameshasahau kwamba hii hasira ndio ilimpelekea yeye kupeleka kwenye mitandao kuandika hasira na kupaplishiwa na watu, kwa sababu wanaotuzunguka wote katika maisha ya ndoa hawako sahihi. Wanandoa, hili mkae mkijua. Sidhani kama kuna mwingine anaweza kufurahia kumuona mimi mume wangu ananifulia, mimi mume wangu ana uwezo wa kuniletea kitu chochote. Kwa hiyo tunapotofautiana, mimi namtafuta Lulu, namweleza nimetofautiana na Rashid, Lulu atanijaza mimi. Kwani wewe Mariam, wewe Rashid umeuona ni Rashid? Mbona watu wako wengi? Kwa nini wewe kila siku akusumbue? Kwa nini hili tena kama vipi? Weke mpaka kwenye mitandao. Na mimi nishajazika, namweka mume wangu kwenye mitandao bwana Rashid. Lakini sisi ni wanandoa, ugomvi wetu unapopungua, ile tunaposema kwamba imeshafika hapa, ule ugomvi umefika hapa juu kwenye kilele, mimi naweza nikaondoka, lakini ugomvi unaweza ukashuka. Baada ya kushuka ugomvi tukawa tupo kawaida, huku tayari nishajazwa, huku tayari bwana Rashid nishamweka Twitter, nishamweka Instagram, nishamweka Facebook, nishamweka kwenye status. Lakini mwisho wa siku tunapojifunika shuka moja, tunapozungumza, tunapoombeana msamaha, sasa sijui kuna uwezo gani mke mume kuja kufuta huku kwenye mitandao. Hii ni athari kubwa sana kwa wanandoa, kubwa mno.
Okay.
Naam, bila shaka amezungumza kwa kinaga ubaga kwa jinsi gani kwamba kuna athari ya kuyaeka mambo yenu wakati mmetofautiana, mna tatizo. Bi Msafwari alizungumzaje? Maana kuna watu huku marafiki wanakuwa wepesi sana kwa mwenzake, mweke, ongea, kwa nini nini, na wakati mwingine hata anafanya si kwamba ametaka, lakini ameshinikizwa na marafiki kwamba mwanike tu, kwani iko nini?
Sema mwanike.
Ni kukosa tu akili, kwa sababu hata katika watu wanapokwenda kuoana, watu huwa wanafundishwa wafunike siri zao.
Siri zako usizitoe nje. Sasa unapokwenda kwa mfano kuzungumzia mambo ya mume wako ama unapokwenda kuyaweka kwa mtandao, hata sioni kama itakusaidia na chochote. Na hata kuna wengine unawakuta kwamba utasikia ati mwanamke akikasirika, kwa nini mume wangu haniweki kwa profile yake? Sasa hata ukiwekwa hivyo ndio dawa ya kumzuia kufanya yale ambayo angeyafanya. Nasema kwamba ni vizuri kwamba watu wajue kwamba ndoa ni ya mke na mume. Ndoa si ati mambo yale ya nyumbani yapelekwe kwa mtandao, mmekosana, uelezeni kitu gani ambacho kimetokea. Mnapokosana mnaketi nyinyi wenyewe chumbani kwenu mrekebishe, lakini si kusema kwamba utapeleka maneno huko nje watu wakujue ni shida gani inaendelea. Kwanza nataka nikuambie kwamba shetani huwa hapendezewi na ndoa. Hivyo kuelewa kwamba unapoifunga ndoa ndio umetangaza vita. Nikizungumzia hivyo nazungumza, utakuta labda mtu ameolewa hajapata mimba, unakuta anatoa ile mimba hata tumbo iache wazi kwa mtandao watu waone. Hazipelekwi hivyo. Mtu hata kama ni mjamzito ni kitu cha kuficha. Zamani zetu sisi tulikuwa tukiwa mjamzito, hata mtu akikuuliza kwani uko na hivi, unasema sina. Na iko saizi imekuwa ni kitu kinatangazwa kama kwamba ni mnada unapigwa. Kwa hivyo mambo ya ndoa ama mambo ya mwanamke ukiwa mjamzito inakuwa ni siri, watu wasikujue ukoje. Kwa hivyo unapofunika mimba yako isijulikane, ndio hapo utajua kuficha siri za mme wako, lakini sio kila kitu cha mme wako unakitangaza. Kwa hivyo kama kuna jambo huniudhi ni hili la kuweka tumbo wazi, ni la mtoto, liachwe wazi, kila mtu alione. Kwa nini mtu mnafanya kitu kama hicho?
Ndio .com Bi Msafwari.
Unajua maana lakini wanajua maana ya mimba ni nini? Wajua mimba ni kitu kingine kile ambacho hakitakikani kionekane. Ni wewe mwenyewe unyamaze kimya na uachie Mungu wako, lakini si jambo la kutoatoa mbele. Kwa hivyo nataka kuambia wasichana, mnavyofanya hivyo mnatoka katika maadili ya Kiafrika kabisa. Hawakuwa hivyo wakizitoatoa hivyo. Haina haja ya kutangaza kama wewe ni bingwa. Je, ukitangaza kama vile ukienda ukimzaa mtoto asitoke? Kwa hivyo mambo mengine ni yale kwamba ukijua ni yako unyamaze. Mambo ya mme wako usiyatoe nje, watu wajue shida za mme wako. Kwa hivyo mimi nasema kwa upande wangu, kwanza, kwa hiyo mtandao ndio inaharibu kabisa, haina haja. Je, ukimtoa kesho mkipatana?
Miriam, kuna kitu Bi Msafwari amesema kuhusiana na kuna wale wengine ambao hukasirika wasipowekwa kwa profile. Sijui maoni yako ni yapi? Maanake mi naona upande mwingine huwa ni mzuri, ni ile umetoa hakikisho kwamba huyu ni wangu, kwa hivyo lazima niweke kila mahali.
Okay.
Miriam.
Na nataka na mtazamaji, umewekwa kwenye profile, kama hakupendi hakupendi, na anaweza akakuweka, lakini hakupendi, na anaweza asikuweke lakini akakupenda.
Sasa.
Wewe unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, kujua, je, mwanaume wangu ananipenda ama mwanamke wangu ananipenda? Na upendo unakuwaje? Anapokutengenezea thamani. Thamani ya vipi? Kuwa msikivu kwa mwanamke ama kwa mwanaume. Hilo jambo kubwa na la msingi. Unasema mume wangu mimi ni msikivu, mke wangu mimi ni msikivu. Msikivu maana yake nini? Unachomwambia kwamba hiki sikipendi kweli, akasema mume wangu hiki hakipendi, mke wangu hiki hakipendi, lakini mwisho wa siku kukutengenezea thamani na usikivu na kukutengenezea thamani. Thamani anayokutengenezea ni vipi? Leo hii anaweza akakuweka kwenye profile, lakini thamani asikutengenezea, akatembea na marafiki zako wote, lakini mwisho wa siku akaja kukuomba radhi, akakwambia mke wangu, wale marafiki zako walijigonga wao wenyewe, mimi nifanyeje? Umeona? Lakini la tatu kabisa kabisa nataka kusema kwamba leo hii katika kukutengenezea thamani, anaweza asikuweka kwenye profile Instagram, popote, Facebook, popote, asikutumie, lakini ameonyesha kukujali kwa kiasi gani, kwa machungu yako unayopitia wewe na familia, lakini kwa mwanamke na kwa mwanaume. Lakini tukiachilia hayo yote, ukaribu ambao alionao, unaweza ukasema najivunia kwamba mimi mume wangu ama mke wangu kanitengenezea thamani.
Naam, Bi Msafwari, tukupe muda uweze kushauri, maanake ni swala ambalo lina pande mbili. Kuna wengine wanasema kwamba lazima niwekwe ndio wale wengine wajue kwamba mimi ndio nipo.
Ili kama wanakaribia wakae kando, na kama pia kuna shida nazungumzia, ndo wale ambao wanamtafuta wajue pia huyu jamani ovyo ana matatizo chungu nzima ndani ya nyumba. Kwa hiyo nafikiri ni mjadala mpana sana.
Lakini Bi Msafwari, tukiongezea hapo kwa Rashid, kuna ile tabia ambayo watu hufanya sana katika mtandao. Tutasema kwamba naweza kumweka Rashid kama profile ama nimweke tu nimpost, niseme nataka kujua wake wenzangu.
Sasa unawajuaje?
Wanangoja
Sasa yaani unataka ujue wake wenzako nkina nani? Kusema ule ukweli hapa hata uko huko ni kutangaza vita na shetani.
muje hapa tuna share huyu na nani.
Haina haja ya kusema kwamba tunaeka hivi ndio nijulikane ni nani. Na mimi nataka kukwambia nasema kuanzia ndoa, kuanzia ule uchumba, I mean, usi vitu vya kutangazwa tangazwa. Unajua watu wengine huona hata kama uchumba ni jambo, ni wangapi mmeona watangazaga uchumba na harusi isifanyike? Ndio maana pale nasema kwamba hivi ni vitu ambavyo havipendezei shetani. Ni kitu ambacho kinatakikana maombi. Ujue kwamba hili ni jambo la kuombea na ni jambo la kunyamaza. Kwa hivyo Mami Lulu, hata ukisema kwamba nataka kujua wake wenzangu ni kina nani, saizi hata mke mwenzako akiwa hajali anakwambia pole, umekosa usingizi kwa sababu yangu mimi, na mimi ndio ninayempatia mume wako usingizi. Sasa huoni hapo itakuwa ni kama unaumizwa moyo? Kwa hivyo mambo kama haya hayafai uyatafute. Nataka kukwambia mwanamke, uko nyumbani uliambiwa na mume anakupenda. Kama alikwambia anakupenda na uko nyumbani, shukuru Mungu, wale wengine hawakuambiwa. Kwa hivyo mtunze yule mume ukijua ni wako. Hata kama kwa mfano amechelewa kwa bahati mbaya, akija wewe elewa kwamba nimekwambia huyu bwana amechelewa, lakini amerudi ni wako. Usiwe na hasira ya kuona kwamba ametoka wapi. Na hili ndilo jambo la kwanza uharibu nyumba. Mtu anaingia kwa nyumba hata jaketi, haya utaniambia umetoka wapi? Kwa wanawake zako. Na unakuta katika mambo kama yale ndio anamfanya bwana aende kabisa. Mimi mpumbavu nitanyamaza, nimwambie mume wangu pole, kama ni kuongea tutaongea kesho. Kwa hivyo nasema haya mambo ya kupeleka mtu pa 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 kama charahani yanamfanya bwana aende kabisa. Kwa hivyo haya mambo ya kusema kwamba ati wataka uulize wenzangu ni kina nani, tena utawapata sana. Nasema mambo kama haya yasiweko jamani. Upendo ni watu wawili, tupendane. Na upendo ukiwa mzuri ni mzuri, lakini si ule wa kujaribiana. Pakiwa na mapenzi hakutaharibika chochote.
Asante sana Bi Msafwari, na Mungu ajalie tuwe na wengi kama wewe ili watu wafate mifano kwamba mume anapokuja amechelewa kuna nini, lakini usimkaripie,
Amina.
Hata mke pia akichelewa muulize.
mpe muda kwanza aweze kutulia. Lulu, nitakumalizia nikwambie kwamba wale wote ambao wanafanya kazi za dharubu kama vile lami, anayefanya kazi ya barabara lami inapendeza, lami inapendeza,
Ikiwa nyororo, ikiwa laini,
lakini ukiwa na nguo ambayo ina lami utaikimbilia?
nguo inakuwa jina langu.
Ambaye amefanya kazi huko afu amekuja nyumbani na gwanda lake, utafurahia?
Nitamtoa tu, tutaenda tuifue.
Lakini malipo ya wanaofanya kazi chafu yako juu kushinda wanaofanya kazi. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Usimwanike mke wako kuona kwamba ati ukimzungumzia mabaya hakuna watakaomtafuta. Kuna wengine wanapenda hapo, wanajua kuna thamani zaidi palipo na ubaya kuliko palipo na uzuri. Kwa hiyo wewe ukitenda ya kwamba ati namwanika, kuna wengine wanasubiri.
Lakini kuna mmoja hapa mwisho, najua itakuwa ni kama tangazo, anasema kwa profile ya mtu.